Wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa kliniki ya gari lako. Kwa majina ninaitwa Mr. Gari Kiganjani. Leo napenda kushare nanyi makala inayohusu sababu inayosababisha gari lako kutetemeka au kuvibrate. Kama umewasili kwenye platform kwa mara ya kwanza, tunaomba usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata makala tunayotoa mara kwa mara. Kumekuwa na sitofahamu kwa baadhi ya watu wengi kutokujua sababu inayosababisha magari yao kuvibrate au kutetemeka ghafla pindi wanapokuwa wana drive barabarani. Kama unakuwa ufahamu, karibu uweze kufahamu. Sababu hii inasababishwa na engine mounting inayobeba injini. Wakati muundaji wa gari lako alivyokuwa anaunda, aliunda kifaa mahususi kwa ajili ya kubeba injini. Kifaa unachokiona juu ya video chako ndicho kinaitwa engine mount. Kifaa hiki ndicho kifaa kinachobeba injini na kuifunga. Endapo kifaa hiki kikiharibika, kitapelekea gari lako kutetemeka, kwa sababu injini yako inapokuwa inafanya kazi inakuwa inatumia nguvu kubwa. Hivyo endapo kifaa hiki cha engine mounting kikiharibika, kitapelekea injini yako kuwa na sifa ya kucheza cheza. Hivyo kikiwa kinacheza cheza, kitapelekea gari lako kuwa na sifa ya kuvibrate au kutetema kwenye barabara. Pia endapo kifaa hiki cha engine mount, endapo bolti zikilegea, itapelekea gari lako kuwa na sifa hizi hizi za kutetemeka barabarani. Hivyo endapo kama ulikuwa hujui, hii ndiyo sababu inayosababisha gari lako kuwa na sifa ya kutetemeka barabarani. Pindi unapokuwa unafanya service, hakikisha kifaa hiki fundi anaweza kukicheki ili aweze kukupa jibu ni kizima au sio kizima, ili kukuondolea usumbufu pindi unapokuwa umetoka kwenye service ya gari lako. Popote ulipo, kumbuka chaneli yetu ni nuru, ni mwanga itakayokuangazia daima kwenye gari lako. Kama una maswali, tunaomba ukomenti kwa chini kwa haraka zaidi. Karibu kwenye group letu la WhatsApp ili uweze kupata ufafanuzi kwa haraka zaidi. Popote ulipo, tupo karibu.